Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, naamini utakuwa unafahamu ya kwamba klabu ya Simba kwenye maingizo haya ambayo walifanya kwenye dirisha ambalo lililopita, kuna baadhi ya majina ya vijana wadogo wadogo ambao walifanikiwa kuyaingiza. Sitaki niyataje moja kwa moja ni majina gani, lakini nataka nikuambie ni nini ambacho EDO Kumwembe amekiandika kwenye mtandao wake wa kijamii kuhusiana na vijana wadogo wa klabu ya Simba. Alisema, Alhamisi nilikwenda uwanjani kutazama mechi ya Simba na Azam. Nilikutana na winga wa Simba anaitwa Ladack Chasambi. Naambiwa Simba walilipa pesa nyingi kupata huduma za kinda huyo ambaye kwa mujibu hati yake ya kusafiria ana miaka 20 tu. Awali niliambiwa ni winga mkali wakati ule akitokea Mtibwa Sugar kutua Simba. Baada ya kutua Simba nikaona kimya. Naambiwa kwamba kocha wa Simba wakati huo Abdelhak Benchikha hakuwa anampa nafasi kama ilivyotegemewa. Nilimwona Chasambi Alhamis jioni katika pambano dhidi ya Azam. Ana kitu. Kitu cha kwanza ni namna ambavyo anakokota kwa kujiamini mpira ukiwa katika miguu yake. Ana kasi lakini anajaribu kukokota kwa uhakika zaidi katika miguu yake. Sio kwamba anataka kuwaonyesha mashabiki kitu, hapana, ndivyo alivyo. Kitu kingine ambacho kilisababisha nimpende zaidi ni namna alivyojaribu kucheza winga ya kisasa. Unakaa upande wa kushoto lakini unatumia mguu wa kulia. Ni kama ilivyo kwa kinda mwenzake Edwin Barua ambaye alikaa upande wa kulia huku akitumia mguu wa kushoto. Sikuwa nawajua hapo awali, sasa sijui kama walikuwa wanatumia staili hizo au wamekuja kubadilika Simba. Ninachojua ni kwamba Chasambi alinikosha zaidi. Unapotumia mguu wa kulia halafu unakaa upande wa kushoto kama kina Gabriel Martinelli wanavyofanya, ni kwamba unalazimika kuwa mpiga chenga mzuri. Pia unalazimika kuwa mkatizaji mzuri kutoka katika winga yako na kuingia katikati. Unapocheza kwa staili hii, unamaanisha lengo kubwa ni kujaribu kukatisha katikati na kuingia ndani, na haupaswi kupiga krosi kwa sababu unakuwa hauna raha sana na mguu wa kushoto. Zamani tulikuwa tunamuona Thierry Henry akifunga mabao mengi na kupika mengi kwa staili hiyo. Lakini kuna jambo ambalo linamkabili Chasambi. Inabidi akomae kiakili mapema kwa nafasi chache ambazo ameanza kupewa Simba. Inabidi awe mjeuri, mwenye kujiamini katika uwezo wake na kufanya maamuzi makubwa uwanjani. Mashabiki watamkubali tu. Nimeona ana kitu katika miguu yake, asikubali kupotea kirahisi. Hayo ni maoni ya EDO Kumwembe kuhusiana na winga Ladack Chasambi. Wewe unadhani alichokizungumza kwako pia umekiona kitu kama hicho? Nafasi anahitaji kupewa zaidi ili aweze kututhibitishia kile ambacho ameweza kutuonyesha kwenye mechi ambayo imepita ya Simba. Tuandikie maoni yako hapo chini, huku ukiendelea kutufuatilia PMTV kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwa PMTV TZ. Bila kusahau, nenda kwenye website ya pmbet.co.tz ili uweze kuenjoy na kunufaika na promotion mbalimbali ambazo wanazitoa kwa wale watu ambao wanabashiri kupitia PMBet.